Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika
Angalia, alishachukua, alizichukua. Ni tendo ambalo lilishafanyika tayari. Ehe, yeye mwenyewe
alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti.
Alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Yes.
Waraka wa kwanza Petro 2:24. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu juu ya mti. Au imeandikwa atazichukua dhambi zetu?
Hapana.
Alizichukua tayari. Mtu akikwambia wewe ni mwenye dhambi, mwambie no, dhambi zangu zilishachukuliwa na Yesu Kristo msalabani tayari. Halo.
Halo.
Wanangu, hii knowledge itakufanya usibabaike wala usiumbishwe. Utakwenda mahali na watakutukana kwamba una dhambi wewe, mtenda dhambi, na wanaweza akakutenga, alafu ikakusononesha na kukutia simanzi. Ila ukijijua utabaki kuwa na imani na kuona ya kwamba hapana, wao wanasema lakini mimi najijua nilivyo.
Oh yes.
Amen.
Yuko wapi sasa mwenye dhambi? Hapa imeandikwaje? Alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Ehe.
Tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi.
Tukiwa, kwa sababu dhambi ilikuwa inasababisha ufu. Nisikilize, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, manake mambo ya dhambi ndio yalikuwa yanasababisha watu kufa. Tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi. Come on. Dhambi ambayo aliifia, dhambi ambayo aliichukua, dhambi ambayo aliimaliza, dhambi ambayo aliigongomekea msalabani. Hakuna mauti bila dhambi. Hello?
Hello.
Mauti chakula chake ni dhambi. Dhambi chakula chake ni sheria. Torati imeandikwa. Torati inazaa dhambi, dhambi inazaa mauti. Akaja akafuta vyote hivi. Tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, manake kwa sababu ya mambo ya dhambi na dhambi ilikuwa inatawala, watu wakawa wanaangamia. Okay, nini kimetokea baada ya Yesu kufa msalabani kwa ajili ya hiyo dhambi? Nini kimetokea? Ehe,
Tuwe hai kwa mambo ya haki.
rudia tena.
Tuwe hai kwa mambo.
Tuwe hai kwa mambo ya haki.
Tuwe hai kwa mambo ya haki. Wewe ni mwenye haki, sio mwenye haki?
Ni mwenye haki.
Kama mwenye haki, manake unastahili kuwa hai milele na milele.
Amen.
Tuwe hai kwa mambo ya haki. Umehesabiwa haki kwa sawa na Mungu, imeandikwa. Imeandikwa tayari. Wewe ni mwenye haki tayari. Sasa ole wako usitesite. Maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisita sita roho yangu haina furaha naye. Swala ni kwamba je, umeamini alafu umeendelea kuamini au umesita sita? Naamini kwamba naweza kuishi bila kuumwa na kuugua, alafu likatokea wimbi pap, nilikuwa naamini ila cha moto nimekiona, eh? Bora ngoja tu nitumie dawa. Hapana. Sasa mimi nakupeni knowledge kwamba okay, nini Mungu anataka, nini kimeandikwa. Sasa ni wewe ukipokee, it's okay, itakusaidia. Umekiacha, ni wewe mwenyewe. Kwa sababu mwisho wa siku kila mtu na mahusiano yake yeye na Mungu. Hakuna mahusiano ya Mungu ya watu wawili. No. Ni wewe. Kwa umepokea itakusaidia. Ukiona kwamba hili lanifaa, litakufaa, itakusaidia. Ukiona hili halinifai, sawa. Sijui kama naeleweka. Kwa usije ukatoka hapa. Na kwa nini nazungumza? Mwingine anaweza akatoka hapa akasema lile kanisa bwana wanakataza watu kunywa dawa, wanafanya hivi. Hapana. Kwa sababu hata hiyo dawa ni imani yako ndio ambayo inakuponya kwenye hiyo dawa, kwa sababu unaamini dawa hii ni kinywa itanisaidia. Ni imani. Chukua hiyo dawa alafu useme ya kwamba siamini kama hizi dawa zitanisaidia, alafu kunywa uone kama utapona. After all ni imani. Hata unapokunywa hiyo dawa ni kwa sababu tayari umeshajengewa msingi na mitazamo ya tangu awali. Unaona watu wanakunywa dawa na wanapokunywa dawa wanapata ahueni au wanapata nani fulani. Kwa hiyo ukajawa na imani kwa sababu ulishaona watu wanakunywa dawa na wanapona, na wewe ndio maana unasema nikinywa dawa nitapona. Ni imani. Sasa leo hii lazima imani yako tukujengee imani nyingine kwamba unaweza ukaishi sio kwa kupitia dawa, pasipo dawa pia unaweza kuishi. Hiyo pia ni imani. Ukiamini hivyo pia inafanya kazi. Kuna mambo hospitalini hayawezekani.
Wapo wagonjwa hospitalini wameambiwa hapa tumefika mwisho, subiria tu nini? Mauti. Lakini wakija hapa, walioambiwa kule hayawezekani, hapa yatawezekana.
Amen.
Anakuja mtu amekata tamaa ya kuishi kwamba sidhani kama nitaishi tena. Akija hapa anapewa neno, anaambiwa sikia, hakuna kufa, kuna kuishi. Wewe utaishi tena. Imeandikwa sintakufa bali nitaishi nipate kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Wewe utaishi. Mtu anapata hope, anapata imani kwamba yes, kumbe naweza kuishi tena. Prophet, naomba uniombee. Unamwombea, maisha yanaendelea kama kawaida. Nani aliyefanya haya? Yesu Kristo wa Nazareti.